I didn't mind kutumiwa goons kila pahali, kama hivyo ndivyo rais ameamua. If that is his modus operandi, it's okay. But sending goons ndani ya kanisa, rais, what happened to you? Ndani ya kanisa, surely.
Daktari Mbae, Rigathi Gachagua ni kwa kimombo ni kingpin wa Mlima Kenya ama la?
Yes. Mimi sijui hiyo Kiingereza watu walitoa wapi. Mimi najua ya kwamba Rigathi Gachagua ni kiongozi kutoka Mlima Kenya ambaye alisaidia sana katika kuweka hii serikali sana sana. Alitegemewa vikali na rais, okay? Akazunguka, alafu baadaye kulienda venye kulienda, watu wengi wakaumia sana, asilimia kubwa sana ya mlima wakaumia kwa sababu ya kitu inaitwa betrayal. You may give many reasons. Useme kulienda, kazi mingi, bilioni 10, lakini you betrayed. Kuna ile na Kiswahili mzuri, yani aliwasaliti ile love. Na unajua Mlima Kenya ilifanya hivi, ilisema hapana, huyu then deputy president alisaidia Uhuru Kenyatta 2013, na tuongee ukweli because kama si yeye Raila angechukua uongozi 2013 2017. Acha tuongee kabisa. Mlima ikasema alimsaidia 2013, alimsaidia 2017 mara mbili. Najua kulikuwa na repeat election, na akasema hapana. Wakati huu very painfully so, wakati alikuja akasema hapana, mimi msimchague huyu. Watu wengi wa mlima wakasema hapana, rais, tutaenda kinyume na nini yako, kwa sababu huyu Ruto alikusaidia, sisi wacha tumsaidie, roho safi. Na yeye akasema hata msikuja na chama, kwa sababu ya urafiki, mkuje tu hivyo, tuendelee na serikali. Hata useme nini, useme mambo ya 10 billion, useme kulienda, useme nini, hiyo usaliti peke yake imeshusha ile trust na love yote ambayo ilikuwa 90 or 95% ya Mount Kenya. That is a fact I can tell you, because sisi ndio tulikuwa 2018 wakati tulisema tunaamua kwenda na Ruto wakati ule, na tukamkaidi Uhuru Kenyatta. So I can tell you tulikuweko na sisi ndio tuko. So this is what has happened. Hiyo ninakwambia leo, siku ile Rigathi Gachagua alitolewa bila sababu za kutosha zenye zitaingia roho ya watu wengi. Hapo ndio mambo ilienda kando between Mount Kenya, because usaliti hauna dawa. Iliisha.
Bwana Irungu, nafikiri sasa hivi wabunge kama Mheshimiwa John Kawanjiku aliyeko nasi wana kibarua kigumu sana, kwa sababu kama rais hajafaulu kubadilisha, kama anavyosema Daktari Mbae, hajabadilisha fikra na kurejesha imani hata katika ziara hii ama siku za usoni, wabunge kama Mheshimiwa Kawanjiku wana kibarua kikubwa. Unahisi kipi ambacho wanaweza kufanya kumsaidia rais kuregesha imani, ama huo muda umepita na umeenda na wakati?
I think ile wanasemanga siku moja kwa siasa is a long time. Kwa hivyo maybe muda hujapita, lakini nianzishe pale kidogo hapo nyuma pa hiyo kingpin. I think shida moja kubwa niliona like last week, niliona kwa gazeti moja wameandika kuwa rais ndiye kingpin wa Mount Kenya. I think shida inaanza hapo. Kwa vile watu wa Mount Kenya wenyewe wanataka kuwa na sauti yao. Na ndiposa unaona hata kusikiza wanataka kukuwa na mtu yule mmoja mwenye anaongelea, kwa sababu wote hatuwezi kujifikisha kwa ile meza ya siasa ya serikali. Na kwa sasa mtu yule mwenye kule ground wanaongelea ni Rigathi Gachagua. Yeah? So ukiongea about kingpin kwao ni Rigathi Gachagua.
Wanamzungumzia kama nani? Wanamzungumzia kama mtu anamtegemea awaongoze katika siku za usoni, wanamtegemea kivipi?
Kwanza ni mtu yule alishikana na rais kama vile Mbae amesema in 2022. Na akawaleta wote pamoja, akasema na akawaambia kule kote tulikuwa naenda, Rigathi alikuwa anasimama na anawaambia watu, si huyu ndio ametuonyesha mwelekeo, si huyu ndio ametuambilia kule mbele tutashikana na yeye. Ya? Kwa hivyo ile trust yote ya wale watu iliwekwa through Rigathi Gachagua. So huyu kukuja kuondolewa, wote wanaangalia wanaona hawana any connection na hiyo serikali. Then venye kuliletwa Kindiki, ya watu walichagua Rigathi.
Hawakuchagua Kindiki. So wanaona Kindiki ni wa kupewa kazi. Na kama mtu amepewa kazi, kama vile mimi nilikuwa nimepewa kazi ya chairman KEMSA, chairman KICC, kama umepewa kazi unaweza kutolewa wakati wowote, kwa vile nobody, hakuna mtu atakuchagua, hauna hiyo mashiko.
Kwa hivyo wanahisi hana mashiko katika serikali.
So hiyo ndio imekuwa ile shida. So kwa hiyo venye president alikuja kule Mount Kenya for example, alijilete yeye mwenyewe akasema mimi ndio mwenye Mount Kenya, so nimekuja. Ukiangalia hata kule kwingine kwenye amekuwa akienda Nyanza anaenda na Raila, anaenda na Kingpin wa Nyanza, which is Raila. Akienda Western unapata ako na Musalia na ako, akienda Northern Kenya ako na Duale amempangia. So haiwezi kukua ati Mount Kenya ndiye akikuja yeye tena amekuwa mkubwa wa Mount Kenya.
Asante.
Nikiongelea, nikimalizia hii maneno ya umeguza hii ya vile Gachagua ameongea about wale watu wenye goons, wale walitumwa kule.
No.
I think for us tunaona siasa ikirudi nyuma. Yeah. Goons actually hata si sasa tumeanza kuona hata Mungiki wameanza kutumika. Ukiangalia hata hizi mikutano zilikuwa kule Mount Kenya, kulikuwa na Mungiki wengi sana. Ya vile nikiongelea na watu. Na hiyo goons wenye walitumwa jana ni the same na vile mheshimiwa pia hata Kawanjiku pia aliorganize goons wenye Rigathi alikuwa anaenda a certain burial kule Kiambaa, I think a few months ago. Na hatuwezi kutaka kurudi kwa
You see, Nimrod, unajua, let
hiyo maneno ya goons kutumika.
Masala mazito.
me advise, let me advise, let me advise, let me
Hiyo hata kwa hiyo mazishi Kawanjiku alipeana pesa na akarudishiwa hiyo pesa.
Yaani
advise,
Nakumbuka hiyo maneno.
Mheshimiwa, yani Irungu amekuona umetulia tu.
let me advise Nyakera, let me advise, akafikiria, akaona tu anataka tu niongee.
Lakini mheshimiwa, pamoja na hiyo, mheshimiwa, pamoja na hiyo, pamoja na hiyo,
Let me advise get these guys. I attended, you know what? Yes.
Hajamaliza, Irungu hajamaliza.
pamoja na hiyo, nataka nimzuie manake anaelekea kule ambapo na mimi sitaki patoke noma hapa.
Yes. Yeah, you see now he's become, you know.
Mheshimiwa, pamoja na hilo nitakupa nafasi mjibu, lakini Mheshimiwa Rigathi Gachagua sasa hivi anatokea kama kiongozi wa upinzani kwa sababu ya ile nafasi ambayo amepata.
Yes. Yes.
Kwanza kabisa, kwa nyie ambao ni viongozi mnatokea Mlima Kenya, mnamchukuliaje katika hatua hizi ambazo amechukua za kwanza kumkashifu rais moja kwa moja, hata hahusiki na wabunge, malengo yake zaidi ni kwa Rais William Ruto,
Yes. Yes. You see now it's quite unfortunate. Maana hakuna mahali nimeona hao goons wakisema, which is we, and I see, I totally condemn whatever happened kwa kanisa. You know, we can't get there. We must learn how to tolerate each other politically.
na si mara ya kwanza inafanyika
Na si mara ya kwanza this is happening, but the kind of a person we are also dealing with, you don't know who is this mobilizing this, who is this doing this. Hata yeye mwenyewe there is a time tulisimama sana na tukashifu hao tu hawa, ukiangalia page yake pia Nyakera, tukashifu before Riggy G atoke kwa serikali alikuwa amepanga wamama akasema hawa Mungiki sijui nini nini, wao wakatokezea wakasema sio ati kila wakati vijana wamepatikana na wameungana na wamesimama ni Mungiki because wametoka Mlima Kenya. They had their own issues. If you follow the story yenye nimeona imetembea kwa mtandao even now, some are saying kulikuwa na watu hii story hii peke yake.
kuhusiana na hichi kisa.
Mheshimiwa Gakuya alikuwa ametumana, they have an issue with the majority leader. If you listen to the story, they are saying walikuwa wametumwa kazi from Kayole all the way to Githunguri. So they were not paid. Na because walisikia naibu wa rais anakuja kanisa na wakajua hawa watu wanakuja,
Unajua sasa, unaona tena, unaona nini? Unajua
Mheshimiwa, tuchukulie kama fununu,
walitokezea kuitisha. Of which that's what I'm saying.
yeah.
Hata hii anasema ati rais kama hii maneno, hiyo ni mambo ya siasa.
Unajua ni
You don't know, you cannot even say it's the president.
twende kwa
Huwezi simama useme ya kwamba rais alituma hawa watu. Niambie Nyakera pia, in that function is talking about I attended myself, I was there.
tuachane na hiyo.
Tulienda hiyo mazishi tuliendelea.
Yeah, but Riggy G had to cancel.
Alicancel for what reasons? Because hakuna ulipata mahali kuna clip ilitembea ya goons.
Unajua mazishi huwezi kupostpone kama umepanga utapanga.
There was not, and it is normal even us.
Yeye mwenyewe hakuenda.
Turudi pale kwa nyinyi viongozi wa Mlima Kenya, mnamchukuliaje Rigathi Gachagua kwa sasa hivi?
Yes. You see, it's individually, and I want to say, I want to be fair.
Ni mpinzani mkuu na
Before 2022, Moses Kuria came and said, hata kana kwamba tunaingia hii serikali, we need our own party. Mheshimiwa Kiunjuri akasema hata kana kwamba tunaingia hii serikali, we need our own party. Mheshimiwa Kabogo akasema
Moses Kuria alikuwa na chama, si alikivunja mwenyewe?
wait a minute, let me finish, Nimrod. No. Wakasema we need our own party. Nyakera huyu mwenyewe hata kama hana mbunge hata mmoja akasema hata kama tunaingia kwa serikali, we need our own party. So why change of heart? Because wewe wakati ulikuwa unapewa advice na wale watu ambao walikuwa seniors in the mountain, uliona sio muhimu because tukiingia chama ya huyu tutamjenga. Ni siasa, na tuongelee siasa ya ubinafsi na siasa ya watu ambao tumebeba nyuma yetu. Ilikuwa ni siasa yake because alijua me I'm comfortable already in UDA.
I'm comfortable probably with the President William Ruto. You didn't know what will happen in the future, lakini wale walikuambia tunaweza kuwa na hatari, wacha kwanza tujiunge na chama yetu. Wewe ukasema the first person mwenye aliwalima, na ukiangalia mpaka hiyo ziara yote ya kina Kabogo na the rest na President William Ruto wakisukuma Mount Kenya, mwenye alikuwa na walima ni Rigathi Gachagua. Why change of heart? Because you had an opportunity to say hata kama kwamba tuna join serikali, wacha kwanza turudi nyuma ya hema, tutengeneze gari yetu, tukuje, hatukatai, tutakusupport wewe, tuingie nayo katika serikali.
But that is history. That was then. That was then.
But he didn't, because at the end of the day he was the beneficiary wa hii maneno yote ilikuwa inaendelea that time. So hii mambo ambayo imetokezea ni kawaida because it happened, it is politics. So what we are supposed to say as we speak, because tulikuwa kwa serikali, we must make sure we benefit because we gave William Ruto our votes from Mount Kenya. 47% of the votes that president got came from Mount Kenya. So we must also make sure hatuwezi kutoka. Let me tell you, Nimrod, before 20, let me
Si ni haya ambao Gachagua amekuwa akililia.
wacha nijibu na ndio nasema hii because politics is local. Before 2022 tuliambia raia msiende na Uhuru Kenyatta, to join mtu anaitwa William Ruto, maana kuna hii na hii tutakayopata. Tukawahamisha na tukaambia Uhuru Kenyatta sio mzuri. Look at even the clips, you have never heard me abusing Uhuru Kenyatta. Ama nimechukua microphone nimelima kiongozi mwingine wa mlima. I kept quiet. But because you are our leaders, we followed. After 2022 tumeingia kwa serikali. Again, you are telling us ile serikali ilikuwa mbaya ya Uhuru Kenyatta, hata hii ya William Ruto ni mbaya, tutoke tena kwa serikali, tuende kwa msitu tukatengeneze ingine. Will we be fair to the people who elected us? Because what we are supposed to make sure we do is to maximize the benefit to our people, because politics is rock. I'm not talking now as a national leader. We maximize the benefit yenye Mount Kenya wanafaa kupata.
Bado tunarudi. Wacha nimpe Daktari Mugambi. Unahisi kwamba mlima unagawanyika kutokana na hizi siasa za Rigathi Gachagua na viongozi kama Mheshimiwa Kawanjiku ambao wanasisitiza kwamba wataelekea upande mwingine? Na sijui kama ni mara ya kwanza ama itakuwa ni mara ya pili, kwa sababu tuliona mgawanyiko kama huu huu wakati Rais Uhuru Kenyatta akiondoka mamlakani. Unahisi kwamba kuna mpasuko sasa hivi katika eneo la Mlima Kenya ama ni siasa tu ambazo zitakuja kuisha?
Asanti Nimrod kwa hilo swali. Hilo ni swali zaidi la kisiasa, lakini wacha niseme haya. Nani angetaka mlima ipasuke? Nani ana benefit na anafaidika na ile shida iko pale kwenye ama yenye inaweza tokea kwenye mlima?
Anafaidi
Viongozi wanataka kutupeleka wapi kama wananchi ambao tunafuata? Tumeona maeneo yenye iko karibu na sisi kuna taharuki, kuna vita vimeletwa ambao na viongozi ambao hawajakuwa waangalifu sana vile wanafanya kazi na wananchi. So langu la busara na swali langu kwa viongozi ni hili. Lazima kwanza tujue nani ana faida kama nchi ya Kenya tukiwa na shida kwenye mlima. Nani anaishi pale mlimani? Mimi nafanya kazi Kiambu, nimeajiriwa pale Kiambu. Kuishi kwangu ni Nairobi. Kwangu kutoka ni pale mlimani. Kuna watu wengi sana ambao wametoka maeneo tofauti, wametoka nchi tofauti na wanaishi pale mlimani kama kwao, na hapa ndio wanapata rasilimali zao na maisha yao yote yako pale.
na wako.
So lazima pia wakati tunafikiria mambo ya mlima, sisi kibinafsi lazima tujue pia tuna wengi sana na sio labda wenye walizaliwa pale ambao wana benefit from mlima. Sana sana unaweza angalia ukute pia hata wenyeji wenye walizaliwa pale nao wanapata faida maeneo mengine. Kwa hivyo basi kama siasa zetu tu zitakuwa mlima, ndio ni ya maana sana, lakini lazima tuangalie pia maeneo mengine na pia tujue sisi ndio kuzaliwa inaweza kuwa pale, lakini kuna wengi sana ambao wanaweza wanapata faida kulingana na zile siasa ziko pale. Kwa sababu nitakuuliza swali moja, Nimrod. Wewe ukiwa Nairobi hapa, zile barabara unapitia kila siku ukija hapa kazini, ni kaunti ya Nairobi ambayo inafanya nini? Inashughulikia, inafanya maintenance na hayo yote. Je, mahali kwenye umetoka kukienda chini ama kuwe kuzuri, lakini kwenye uko saizi kuna matatizo, wewe utaumia zaidi. Kwa hivyo ni vyema tuwe na national outlook. Hata kama tunafanya sentiments na wanasiasa pia wanaongea cheche zao za kisiasa, tuulize ni yapi anaweza enda vibaya kwa zile siasa ziko pale kwenye mlima
Unahisi kwamba haya matatizo ya kisiasa yatakuwa na athari katika maendeleo haswa katika Mlima Kenya?
sana. Viongozi wana Sana sana viongozi wakiongea, kuna wale wafuasi wao na wanawaamini sana. Kwa hivyo langu ni kuwaomba viongozi wetu pia tuwe tunafikiria sana matamshi yetu, kwa sababu inaweza cause yale tunasema ni panic pia kwa investment na pia kwa raia. Sisi tunakutegemea kama constituency, mbunge utupatie direction.
Absolutely.
Kama kila siku utakuwa unatuambia haiwezekani, hakuna kwenye tunaenda, hatuna maendeleo, hatuna budget, hatuna nini, unataka sisi tufanye nini?
Hakuna.
Exactly.
Basi tutakaa kama watu wamechanganyiwa kidogo na hatuna hope.
Asante.
Maisha lazima utupatie hope na utupatie mwelekeo na pia utuonyeshe tunafika pale vipi, ili na sisi tuweze kukusaidia.
Matumaini. Na. Asante. Daktari, asante.
Tukishindwa hayo, basi ujue kama kiongozi wewe utakuwa
Naam. Umefeli.
Fail.
umefeli, umeanguka.
Nimrod, kwa dakika moja peke yake kidogo tu niseme hivi.
Wacha nimsikie daktari.
Kuna jambo amesema pale mheshimiwa kwamba tuliingia kwa serikali tena tutoke.
Nani mheshimiwa wa
Mimi wacha niseme hivi, kila mtu Kenya hii including Mount Kenya wanalipa tax, right? Maendeleo si kitu ya favor. Maendeleo ni lazima kwa sababu unalipa tax. Ukitaka kulete sawa, ukikata ukiona hulete ama ulete ile ya bahati nasibu sawa tu, watu watasurvive, watu wako na Mungu because we cannot force you. Kama unataka venye ulipromise kufanya sawa, usipofanya sawa tu wanaangalia na macho. So hiyo si kitu ya kuja kutisha ati lazima tukue kwa serikali ndio tupate maendeleo. It's not necessary because kuna swala ambalo nyeti sana hapa ya kwamba kuna wale ambao wako na access, wale wengine ambao hawana access ni kumaanisha wataumia. But tupose hapo. But number two, mimi nataka niseme hivi, kuna difference kubwa sana hiyo mambo ya maendeleo, kwa sababu ile tu inaweza fanya happen kutoka saa hizi kwenda 27, ile kiholela ile bahati nasibu ile poka poka namna hii.
That's politics.
Lakini mambo ya 27 ni tofauti, it is done. That one I can tell you.
Mlimani
Mlima haujui nani utachagua rais, lakini wanajua nani hawatachagua. Twende ya pili. Nimrod, nilikuwa kwa hiyo kanisa jana pale Mwiki na tulikuwa na Mheshimiwa Rigathi Gachagua na viongozi wengine. Wacha tusichukue mambo mzaha. It is painful. You don't do, kuna mambo you don't do in church. Na si mara ya kwanza. Na ni swali ambao watu wanajiuliza mlimani. Kama Riggy G ameimpeachiwa, kama ameisha, anafuatwa kwa nini?
anafuatwa nini tena?
To answer your question, wanajua walifanya mistake. So lazima wajue this guy is everything. Lazima tumfuate kama ile style ya Museveni. Yaani unafukuza BCJ lakini una make sure ako house arrest. Haendi kila mahali, anashikwa akiwekwa ndani. That is a plot.
But they have also the probability.
To make sure Mheshimiwa Rigathi Gachagua is grounded. Because tulikuwa kanisa juzi pale Naivasha. Tukaenda kanisa vizuri. Kutoka kusalimia watu, mapolisi wamemwagwa Naivasha. Mungu akatusaidia tukaingia pale juu na tukaongea. Lakini kufika Mai Mahiu matianga zikamwagwa. Tear gas against ule mtu alisema tuchague rais. It is painful. Hiyo uchungu ndio watu. So hii drama ya kuzunguka mlima wakipigiwa dance.
Ambia mbaye ache, he's trying
Hiyo mlima, hii mambo ya kupiga, ngoja, hii mambo ya kupiga dance tukisema tunazunguka mlima, I can tell you.
to evoke the emotions. Eh? But they can also, they are capable. Can I tell you, Nimrod?
Na tukasema hivi na nini, I wish rais sikujui siku imeisha haraka aje.
Can I tell you, Nimrod, eh? The character
Mimi nilikuwa nafikiria haijaisha ya kwa mlima. Ya kwa mlima akuje aweke final show.
of a person, the
Final, ngoja, sasa tuambie Wanjiku.
character of a person.
Mheshimiwa kidogo
Hapana, Nimrod, hapana.
Tuambie Wanjiku anyamaze. Unajua ni mtu ya Kiambaa. Hii mambo ya national saa nyingine haelewagi, unajua.
nitakupa nafasi.
Mimi tunasema hivi, angefanya ile final show.
Mimi nimechaguliwa na raia. Wewe tafuta kiti kwanza upate.
Aseme final show, ajibu maswali.
Tumalize. Tunaenda
Aseme ajibu ile maswali iko kwa roho ya mlima ni kwamba
You can have a conversation.
da.
kwa nini, ni nini Rigathi alikufanyia? Kwa sababu ulimsema umeimpeach yeye.
Zuia.
Unafuata yeye kama swala.
Daktari zuia.
Unatuma hata ngoja hata kwa kanisa.
Daktari zuia. Mheshimiwa Daktari Irungu, tunakwenda mapumzikoni.
Hata kwa kanisa.
Tunarejea hivi punde.
Hata kwa kanisa.
Sisi tuendelee, wacha tupumzike kidogo.
Watu wanaumia, watu.